Lakini wacha niwaulize.
Uliza.
Huyu Chief General Commander Pastor Ng'ang'a, eh? Washirika wake sijaiona siku yenye tu wiki mzima watu wanakuanga kwa kanisa, wanaenda kazi saa ngapi?
Na anatoanga sadaka.
Watu waka sadaka tena pesa mingi, si pesa kidogo.
Unajua kwanza achukuingi coins.
By the way,
Ya chuki tushiriki.
Hataki mashiriki.
Alisema chukui tushiriki.
Hapo kwa mashiriki sasa.
Atuwangi mashilingi. Unakumbuka ile time alichangiwa pesa kwa tule tumabesheni tu wake.
Eh, akapata.
Akauliza hizi ni nini, akamwaga hapo mbele.
Ai.
Yeye ni komanda, yeye ni
Unakumbuka? Eh,
Ni komanda mwenyewe.
komanda.
Sasa
Chief General Commander.
Komanda.
hataki shilingi.
Hapendi shilingi.
Alafu jamaa mwenyewe ajirokotenga sadaka, si ndio?
Yaani ni yeye si anakuanga na Asha.
Na kagita.
Hebu fanya hivyo ati tindili anafanya.
Kwa nini wewe Zakayo?
Eh. Eh.
Shuka Zakayo.
Shuka Zakayo tena.
Hiyo ni pastor wa Gen Z.
Eh, huyo pasa wachana na yeye.
Ati shuka Zakayo tena.
Hiyo
Oh, Pastor Majenzi.
hiyo ni pure comedy. Ati ni pasa wa emergency?
Hiyo ni pastor wa Gen Z.
Mbona hiyo sikusikia?
Hujasikia hiyo?
Wala sijasikia hiyo.
Hiyo ni pastor wa Gen Z.
Ile maandamano ya last year tulikuwa na yeye.
Mm.
Alikuwa kwa maandamano.
Tulikuwa na yeye. Alikuwa
Pastor Ng'ang'a.
Hiyo ni pastor wa Gen
ile wakati tukienda Uhuru Garden ile siku kuomboleza wale wenye wali
Alikuwa?
Eh.
alikuwa tunduru tunduru. Ai, hiyo kanisa hata vile zapenda kuenda, lakini unajua huko
Hey, hiyo kagitaa hiyo. Mpaka nitajifunza kupiga.
Utajifunza kupiga gitaa. Pia mimi najua kupiga gitaa.
Kama yeye tu, utajifunza kupiga kama yeye. Hadi pia unajua?
Eh, mimi najua.
Ushaipiga before?
Sijaipiga lakini najua.
Keri anajua ama anatupanga hapo.
mi hata nasikiza hiyo story imebidi tu ninyamaze kwanza nisikize.
Mimi najua.
Kama uko jaba tuambie bana.
Mimi najua.
Unaweza kuwa uko jaba.
Zi. Ah ah, mimi najua.
Alafu hebu niulize sasa.
Lakini leo
Mm.
History ya 77 day saba.
Mm.
hapo ndo tumekuwa tukikuja.
Sasa hapo sasa umekuja vizuri. Saba saba sasa.
Eh,
Eh.
Pastor Ng'ang'a tu join.
Sasa ngaa tujoin.
mi hata vile
Eh, tu join.
Mahali huko unatusikia utujoin.
komanda, komanda.
Eh, na hii message
Eh, komanda.
Tunakutaka Pastor Ng'ang'a.
itakufikia utujoin tafadhali.
Eh, Pastor Ng'ang'a utujoin.
Eh.
Tunakutaka huko kwa maandamano. Sio kila saa ako tu hapo CBD. Si kanisa iko neno evangelism iko tu hapa ni railways.
Railways.
Si iko railways hapo mbele.
Lenye si atoke na watu si wanakwanga huko daily.
Eh.
Wakuje tu wote, wakuje na
Si ndio?
Wakuje wote.
washirika wote.
Nakwanga tu hapo tu railways hapo
Wakuje na
Ako
mbele atoke. Maandamano tufanye.
ako hapo mbele yetu.
Maandamano ya amani.
Tururururururu.
tunakaribisha kuja.
Maandamano ya amani. Alafu atengeneze national anthem, si ndio? Atengeneze national anthem, si ndio?
Eh.
Ama aje?
Eh.
Keri rada, kwani kuna mtu anapiga?
Acha mtu ananipigia hapa. Eh, mimi niko
Anasemaje?
eh.
Kwani haongei?
Eh.
Anasema aje? Yeye kuita ulevi.
Eh?
Hiyo ni yosh.
Mtu ya pombe.
Eh.
Eh, unataka tukule.
Mwambie tuna mwambie tuna mwambie tuna mwambie tunakunywanga.
Let's continue with our podcast. Namwambia kuja na pombe mingi lakini Pastor Ng'ang'a tukunywange tulewange.
Eh. Ati atulewange.
Ni marafiki wetu.
Ulevi, ulevi.
Ati ni marafiki wetu.
Ndio mtu ananipigia ulevi.
Ni marafiki wetu na wanatupigia lakini sisi.
By the way, kuna video ingine nilikuwa nataka kutengeneza kesho.
Mm.
Like sasa Mbogi.
Mm. Mm.
Mbogi imenipigia simu imeniambia inakaa sherehe.
Mm.
Sawa.
Mm.
So nitachukua 10 liter nikimbilie kwa kisima pale maji ijae 10 liter.
Mm.
Sawa.
Alafu tunanunua quarter serious.
Tunakimbilia kakota serious.
Serious, alafu bila kunywa, alafu tunamwaga ndani maji.
Na tunatafuta
Na
hatujamaliza.
Hakuna kutafuta chupa, hakuna kutafuta, hatutaki mambo ya chupa nini? Chupa empty. Tunataka tufungue.
Mkufungua hakuna.
Tunafungua, tuna post video, bila chukua tuweke maji ndani, alafu tukishamaliza tuna resume video na tunaendelea.
Sasa tutaweka maji kwa maji.
Hakuna tumwage 20 liter. Ona watu.
Quarter.
Mimi sijaelewa, mimi sijakuelewa.
Si iko hivi.
Mimi sijakuelewa.
Atichukua koto umwage kwa 20 liter.
Tunachukua si ni video.
Si ndio kila mtu akunywe.
Ai, hata kama ni video ati kila mtu,
Ndio kila mtu atoshe. Sasa watu 12. Watatoshewa aje na kakota? Si tunaongeza maji, ongeza maji kidogo. Ndio tambla 12 kila mtu akunywe full full na ajiongeze. Unaonaje hiyo idea?
lakini hapo kuna difference 20 liter
Lakini iko sawa. Hiyo tu iko sawa. Iko tu sawa. Bora kuna test.
Eh, bora katesi kako ndani. Bora katesi.
Eh, hiyo ni idea. Hiyo ni idea.
Juu ni ya sherehe, ni ya sherehe bana.
Ya sherehe. Alafu alafu tukitaka vizuri tunaweka chumvi.
Mhm.
ama ya kwa kazi ile
Ongeza chumvi.
Eh.
Sunday school, nakumbuka tulikuwa na milongo jiskola, unamwaga jiskola hapo na mandazi tulikuwa tumumu hivi eh.
Eh. Wewe wachana na hiyo, wachana na hiyo. Kuna ile nini tulikuwa tukiwa baby class, tulikuwa time ya lunch.
Mm. Mm.
Ukishawekewa uji yako unaenda unanunua nini? Juice cola.
Kwani lunch time ulikuwa mnakunywa uji na sio break, ilikuwa break sio lunch.
Ukiwa baby class hamkuwa mnakunywa nini? Ai, ilikuwa break time.
Ile iko saa 4.
Eh, kwani ngoja kwanza.
Eh, Sunday huyu jamaa wewe masaa yako.
Kwani si watu wa baby class walikuwa wanaenda home saa 7?
Kwani ulikuwa unakula lunch shule ukiwa baby class? Ukumbuki nini?
Ai.
Sasa Sasa wewe unaita hiyo lunch.
Na sasa ile lunch.
Ah, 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 oh, mi ndio niko vibaya.
Sema break bana. Ah,
Na sasa ulikuwa na nyumbani kula nini?
Ah, basi ni break time. Hii story beach ni break time.
Ndio hiyo sasa.
So tunachukua wanatukorogea uji. Ukishapata yako, unaenda unachukua juice cola, unaweka ndani, unakoroga. Inashika, inatoa sukari.
Sasa
Juu ikiwa bure hivyo bana, ingi ipiti.
Acha nikwambie.
Ipiti hapa.
Unajua wewe kwanza umetupiwa baby class. Baby class ulikuwa unajua ati juice cola ukimwaga kwa nini? Sema tu ukweli, ulikuwa tu hapa class 8 sema.
Hiyo napigia
Sema ukweli.
Ah, wewe,
Hii kitu
Sema ukweli. Hata mimi kusema ukweli.
Mnachoma bana, mnachoma.
Si hivyo, huyu anafanyanga D saizi hivyo.
Wewe uliniona?
Wenyewe.
Uliniona? Mimi nichukue, kwani siwezi weka sukari? Sina akili ya kuweka sukari. Mimi sina akili ya kuweka sukari.
Wewe bado unakunywa uji.
Basi siwezi sema Siwezi sema na kunywanga.
Anataka kuchange, anataka kuchange tu. Anataka kuchange sukari.
Basi ya wimbi si mbaya. Uji ya wimbi si mbaya.
Lakini si bado unaekanga juice cola.
Ah, si juice cola, naweka sukari.
Utaki kuona vitu ya brown.
Hebu wacha nikuulize.
Uliza.
Katikati ya uji yenye kuna sukari ni yenye ina gani tamu? Ushai Ushai realize mimi naweza toka hapa niende tao, nimekuacha ukikunywa uji yenye ina sukari.
Acha pia mimi nikuulize.
Yaani nimeenda tao nimerudi na bado ni moto, bado una concentrate kukunywa ni moto, lakini iko na sukari. Ujuangi ni moto ama si moto, like ina flow tu, ina flow tu. Juu iko na sukari.
Sasa
Iko na sukari unaikunywa tu, but kama ina sukari haukunywi.
Sasa explanation yako yote umetaka kuleta nini?
Nilikuwa najaribu kumaanisha hapa ni ikiwa na sukari inaleta taste. Ikileta taste, hata kama ni moto utakunywa.
Si hata juice cola ni tamu. Sasa unatetea juice cola, acha kuruka kwa sukari.
Siko natetea juice cola. Sasa mimi ni mtu mzima. By the way, hiyo wakati ilikuwa ni utoto hiyo time.
Oh, umerealize.
Na juice cola bado iko?
Juice cola by the way iko. Si bado kuna watoto?
Si unaona Najua.
Bado watoto wako. Si ati inamaanisha si ati tunatumianga saa hii, si ati tunatumianga saa hii. Ndio bado iko juu pia kuna watoto wana grow. So like okay, wao maybe wanatumia, so sijui.
Ah. Sasa kuna kitu kingine nilikuwa nataka niulize. Hii mambo, hii story ya jaba.
Story ya jaba.
Hii story ya jaba sasa.
Hii story ya jaba niliona mzee yuko anaongelea sijui mabati ipunguzwe. Nikamuuliza mabati.
Unajua hata mimi story hii ikianza ati jana ati mabati jaba ya nini.
Sasa hiyo mabati-
Si mungekuwa mmenunua hapa hiyo jaba. Unajua jaba kwanza inafaa mnakuja naye. Kama unaongelea jaba, jaba tunakuwa nayo jaba. Tukiongelea mmoja wetu ama all of us tunachana tukifanya experiment.
Hapana. Sasa itakuwa story za jaba.
Ngoja, Si ndio?
Sasa ngoja, unajua
Basi nipatie mimi nitanyamaza kwa hiyo story.
Hapa itakuwa worse, hapa itakuwa worse.
Basi mimi nitanyamaza, sitaongea. Alafu mimi ndio nitakuwa mtu wa experiment kwa hiyo jaba.
Sasa una hii jaba, mimi nilikuwa kujaba achana mambo mingi. Jaba sasa hii jaba nasikia watu wanauziwa mabati nini. Sasa mbona wasitupatie na misumari?
Yenyewe angekuwa anapimwa na misumari.
Jaba wakupatia mabati, wakupatia misumari.
Unajua by the way, Kila mtu anaelewanga.
Na si njugu inakuwa misumari.
Ukisema misumari, ukisema misumari by the way ni njugu, si ndio? But kuna jamaa wangu kutoka hapo Western Kakamega.
Eh, njugu ndio misumari.
Wanajua misumari ni omena. So mtawa confuse. Mtawa confuse mkisema misumari ni njugu.
Misumari.
Misumari ni omena.
Omena.
Si ndio? Viai. Abantu baingo wanaitanga hiyo vitu nini omena? Misumari.
Sasa mimi najua omena. Ah, sasa
Si ni misumari.
Si chimena.
Okay, ni hiyo chimena huwezi kulia jaba.
Na ufulu inakuwanga nini?
Ofulu.
Ufulu.
Ufulu sasa ni tule kubwa ya omena, kubwa ya omena sasa.
Oh, yani yenye
Ni ile kubwa kubwa hivi kuna
Omena upgraded.
yenye ukikula unakula na style.
Bas, hiyo.
Yenye ukikula unaenda unanyamba vibaya sana, unaharibu hewa.
Ni hiyo. Hiyo ndio ufulu sasa.
Hiyo ni the same na maragwe.
Eh, ni kubwa kidogo. Yaani omena ni kidogo, alafu ufulu ni kubwa kidogo, ni kuna tule tumifupa tumifupa hivi.
Hiyo ni upgraded Eh.
Omena. Yes. Omena, omena, Othaya Road, Oga the top in the building. Ushaisikia akisema hivyo?
Nini hiyo?
Ah, nilikuwa nasema tu.
Hiyo tujisikia, hiyo tujisikia.
Rewind, rewind.
Hujasikia mambo ya Oga Obinna?
Rewind.
Oga Obinna.
It's Oga the top in the building. Odhea, Odhea, Omena, Omena Road.
Omena, Omena.
Omena, Omena.
Ai.
Na unajua kuna kitu kingine nilikuwa natakanga. Yenyewe Oga Obinna nilikuwa natakanga nialike kwa hiyo show yake. Kula kula show.
Eh?
Unajua kula kula show?
Kubonya kwanza.
Ah, ya, ya. Ni kuku.
Kwani ako na show ya kukula?
Kukula.
Eh, sijui ilitolewa. Sasa nimemuona ako na nani? Ako na Ako na boy ndo nani?
Mbona nimeanza kumeza mate pale. Boy mgani wewe?
Aitangwa huyu kijana wa ghetto.
Mama County.
Huyu kijana, hapana, huyu kijana wa ghetto huyu.
Yaani Speed Boy.
Zae.
Katelo.
Katelo.
Ehe.
Ako na Katelo sasa hivi.
Oh, Katelo.
Hii sijui yao inaitwaje, lakini nimeona ako na Katelo.
Ehe.
Lakini sasa alikuwa na kula kula show.
Kula kula show.
Yeah.
Kukula, kukula.
Kwanza jibu nakumbuka zile wimbo za kina Katelo. Ah, zile za kina Katelo ilikuwa ni bongo aje?
Gani?
Mbugi ya Kimioski.
Eh, Mbogi hizo hizo.
Ujambo mbugi ya Kimioski.
Eh, tulikuwa napenda lakini hata sizikumbuki sana.
Zishai trend.
Hizo wimbo. Si ndio zile gengeton?
Gengeton. Alafu ilikuwa zile ngoma zile ngoma za kina ilikuwa ni kutoka kina Militan, hiyo mbugi inaitwa ngaje?
Gengeton. Gengeton.
Mbogi Genje.
Kibla,
Mbogi Genje.
Ni ya Kibla.
Tispo, Tele Genje. Ai.
Baroda.
Inadi kuna Baroda, Matispo ni Makible, Governor ni Mjamu.
Eh, na wewe
Ndio hizo sasa, ndio
Ai.
But sasa hebu nikuulize.
hizo. Eh.
Katikati hizi za gengeton na hizi zenye za saa hizi zinaitwa aje?
Hata mimi sijui.
Za kina Father Mo zenye wana Sasa, okay, kuna hiyo gengeton.
Father Mo alikuwa bado. Sasa ongelea ni ongelea Shin MMG. Inaitwa Shin MMG. Magi Magi.
Shin.
Ama Ama ni Sean.
Unajua nimejaribu kulo. Kumbe ni Sean, ni Sean, sio Shin.
Lakini hizi ngoma ya
Si Shin.
Eh, sio Shin.
hizi ngoma za sijui Melanin toka nikapata zinaitwa aje?
Oh, sasa mimi sijui.
Abanton.
Sasa hiyo katikati ya Banton na Gengeton.
Gengeton.
Nyinyi mnaona gari
Gengeton.
Gengeton.
Gengeton. Na kama si Gengeton, Dancehall.
Mm. Dancehall.
Eh.
Bana Eh?
Mbona kwa nini sasa? Kwa nini sasa Gengeton na si Abanton?
Gengeton.
Abanton, Abanton hapana.
Gengeton.
Eh.
Hatuwezi sikiza Abanton.
Sasa si ni
Unajua sasa, unajua kitu moja ni ati unaona kwanza, unaona kama tukirudi kwa nini kwa Gengeton.
Eh. Mhm.
Gengeton ni kwanga tu message ni direct, unaona?
Yeah, okay.
Unakuja unakuta dem, eh?
Ulikuwa unasikia.
Unakuja unakuta dem, unamwambia tu geuka nikube, geuka nikube. Unaona?
Eh.
Ni haraka haraka.
Wa Morang nimekaa
Kuna mandom. Nimekuja nazo, niko nazo.
Direct,
Ni direct, unaona sasa kitu kama hiyo.
Mm.
Si hii ingine
Na nani kuna huyu jamaa mwingine, kuna huyu jamaa mwingine.
Sasa hii ya siku hizi
ni TikTok.
Sio useme la sijui nini. Sio useme la.
Zime lazima zikome hizo akina ilikuwa kina Silas.
Mlambe.
Eh, Silas.
Wamnyonyezi, unakumbuka?
Mlambe. Ehe.
Coco Juma, Coco Juma.
Wakupiga manduru.
Eh, ukumbuke Coco Juma?
Guy.
Ndio hiyo sasa.
Huyo.
Silas ndio sasa yeye mmoja. Sasa unaona?
So
Wachana hii akina nani amekuja nayo, waitwaje? Nilisikia BN na nani na huyu wachana TG.
TG.
Maruin. Oh, ni Maruna Mario.
Eh, waitwa Wachana Mario. Kuna hii mbogi nyingine, hii mbogi BN ameimba sijui mpishi sijui nini.
Mimba na nani? Na Diamond.
Na Ochungulo, ni Ochungulo family.
Mpishi.
Tunakula tunadishi hadi mpishi.
Oh, nimesikia.
Eh, sasa tunakula hadi mpishi, hadi mpishi ameoleka.
Ni Abanton ama?
Ni sasa ni gengeton, imeomoka kidogo.
Hiyo ni Ni wimbo.
Gengeton ni
Ni hata ni wimbo tu.
Lakini kwani gengeton zilisha version ama?
Eh, lakini sasa walikuwa wameanza wanataka ku come back.
Unataka kurecover?
Eh, wanataka yani kukuja sasa.
Mhm.
Lakini sasa vile naona hapana.
Hii ya Abanton naona zimechukua market.
Hapana, Abanton hakuna. Abanton ni tu close it hapa.
Unajua kwanza gengeton wakati ilitokea tulikuwanga hapo high school hapo hivyo hivyo.
Kwanza high schoolers.
Ikafanya hadi tukajiona wasanii. Mi hata niko na wimbo.
Mpaka ulikuwa unafanya
Hata mimi nimeandika wimbo.
Hata pia
Lakini sasa mimi kile niliandika, mimi niliandika drill.
Wewe nyinyi ni wasanii.
Mimi Mi sio msanii.
Eh, nyinyi ni wasanii.
Mimi mi mi mambo yangu tu ni magumu.
Sasa juu Maybe pesa kwenda studio
Si hivyo, unajua wanasemanga hivi, kuna kitu moja inafaa ukae kujua. Kama hujajaribu content kwa maisha, hujajaribu kuwa mwimbaji.
Ah, we bado, we bado.
Hakuna kuenda. Hujajaribu maisha.
Huwezi?
Hujajaribu maisha.
No, Watchman akiateka.
Hujajua maisha.
Watchman akiateka tena.
Kwani kuna watu wanafanya caretaker bado na watchman?
Ndio nasikia ati hizo ndio nini ndio ziko marketable sahi.
We acha.
Kuna
Nilipata mwingine akisema ati anataka kuomoka kaa Ruto ati auze mayai kwanza.
Ai, sijajaribu aone. Sijajaribu.
Atakuwa atakuwa mjinga.
Tumeona watu wangapi hapa nje wakiuza mayai? Tumeona watu wangapi?
Hata mi juzi nimekuwa nikigongea mwingine hapa mayai hapa juu.
Namgongea aje?
Bana, eh?
Nagonga
Unajua mimi kwa trolley kwa nyumba.
Hivi.
Trolley iko kwa nyumba nimeiweka kwa store.
Huyu sijamuelewa. Umesema unagongea mtu mayai.
Si ndio ninagongeanga watu mayai, nimekuwa nikigongea watu mayai hapo. Eh, hiyo hiyo.
Ulikuwa unagonga mayai.
Eh, acha
Hapo ulikuwa unagonga mayai. Wewe ndio unataka kuwa Ruto sasa.
Hapana. Ati Ruto?
Sasa ndio ulikuwa unagongea watu mayai.
Eh.
Kitu ulikuwa unasema?
Mimi nilikuwa nasema hata trolley nimeweka kwa nyumba. Lakini sasa mimi mambo ya mayai na mambo ya Ruto. Mimi sipendi kuongelea Ruto. Mimi sipendi Ruto.
Kwanza hata umetaja huyo
Upendi.
Mimi simpendi.
jamaa sana tumeshikwa na stress.
Sasa Kenya tu iko hapa, hiyo story yake tumwachane naye tu.
Na hiyo story za kumi bila break.
Ah, nashikwa na stress.
Unaona?
Unashikwa na stress.
Ah, bana mimi nashikwa na stress.
Unaona mambo ya kumi na bila break? Bila kumi hapana. Hiyo hapana.
Bila break.
Kuna 10 bila break.
By the way, unaona kuna hii kitu walikuwa ameenda sijui hiyo sijui Star Times Kenya sijui nini, wameongeza sijui mambo na GBs. So nasikia ati ataongeza terms. Wanataka kubadilisha hiyo katiba waweke ikuwe sijui seven terms ama five terms.
Waongeze, wasipoongeza. Mi hata umesema nini kwanza? Hata sijui Star Times tena ni
Hiyo Star Times sijui Kenya sijui nini. Ati wanaongeza GB sijui nini.
GB.
Sasa wacha wafanye aje? Waongeze ndio ati president akuwa na serve miaka 7 ama?
Eh, sijui miaka 7. Sasa ikuenge.
Oh.
Akienda two terms ni 14.
Unajua umesemanga Star Times 5 GB.
Mimi kadhani Star Times ya TV.
Nilikuwa nadhani Star Times ya TV.
Ah, si ya TV.
Mi hata ndio kwa maana nimekuwa iko bei.
Umeshashikanisha?
Ulikuwa umetupa mbali. Tumianga language karibu bwana.
Sasa ni, oh, umeelewa, eh?
sema, President anakaa ati tena anataka kuongeza miaka 7.
Si ndio sasa ikuenge
Sasa na wacha nikuulize, alichaguliwa mwaka gani?
2020. Nimeshasahau, 2022.
Na sasa tuko mwaka gani?
2025.
Ni miaka ngapi imeisha?
2022, 2023, 2024.
5. Next year ndo anafaa atoke, jazi 5. Next year ndo anafaa atoke.
Nafaa atoke next year kweli?
Eh.
2026 alafu 27 to vote.
Eh.
Sasa hesabu, hatuhesabu nini?
Correct.
Hatuhesabu 2022. Tuhesabu 2023.
2023, 24, 25.
Miaka 3. Na hajamaliza miaka 3, si ndio?
Hajamaliza na tunalalamika.
Na mjalalamika. Alafu miaka 7 mtaweza?
Eh, by the year yes. Kusema kweli hiyo nayo yes.
Hata si miaka 7. Miaka 14. Si sasa si nini? Si 10 bila break.
Si 10 bila break.
14 bila break.
14 bila break, 14 bila break.
14.
Lakini hivi niwaulize sasa. Kwa hawa kina opposition leader. Kuna huyu jamaa anajiita Matiang'i na kuna huyu jamaa anajiita Gachagua. The high kuzo. The high cousin.
Na nani? Maraga.
Na Maraga pia anataka kuwa president pia.
Eh.
Alafu sawa Wajackoyah.
Alafu Larry Madowo bado anataka kuwa nini?
Usisahau Wajackoyah.
Huyu ni msanii.
Larry Madowo.
Anakuanga msanii ama?
Ndio mgani?
Larry Madowo, ukumbuka ule Larry Madowo alikuwa kwa NTV.
Oh, NTV. Oh, Hakuwa msanii?
Bana, kumbuka. Alikuwa msanii, alikuwanga alifanyaga ile broadcast ya Larry Madowo.
Oh, anakuanga mtangazaji wa CCN.
Larry Madowo. Ah, oh, nimemkumbuka. Oh, ndio mnamuita Larry Madowo.
Larry, Larry,
Larry Madowo.
Larry Madowo.
Eh.
Si anakujanga nini tuki protest.
Huyo.
Eh, huyo.
Pia.
Anataka kuwa president wa Kenya.
Ni kama alikuwa anataka kuwa president.
Itaweza kweli?
Ule mwenye
CNN kwani iko Kenya ama iko nchi gani?
But yes, ni Kenyan nini citizen.
Yeye ni Kenyan citizen.
Eh.
But sasa hiyo CNN iko wapi?
Si ni inakuanga Africa, ama inakuanga?
Hapana.
CNN ni ya the whole world.
Ni ya the whole world.
Sasa iko located
I think si France ama ni wapi?
Kwa hivyo anatoka kama France anakuja huku na ndege kukuja.
I think ni huko.
So pia anataka kuwa president wa Kenya. Yeah.
Sasa kama huyu mjui anataka kuwa president.
Ah, nimemkumbuka, anakuwa na kiparapara hivi.
Eh, kwa kipara, kipara.
Najua, nilimuona kwa maandamano hiyo na hizo vitu za press, hizo za
Press, ndio huyo sasa, ndio jamaa.
Akiwa amevaa bulletproof ni kama anataka kwenda vita.
Nilimuona,
Huyu jamaa anafaa afinywe kifua. Mimi hata hapa watu wa press ati watu wanavaanga hivi ati ma bulletproof. Wanakuja kufanya nini?
Sio alikuwa amekuja kutukua
Watu wachie sisi wenyewe, tutakuja tu hivi na simu zetu, tutarecord, mtapata online.
Lakini hata bado acha nikuulize. Si juzi juzi watu wenye walifika State House Girl. Kuna nini mtu alionyeshwa kufika huko?
Like, Eh, watu walienda.
lakini watu walienda. Ala, mbona walikata nini? Net, internet. Mbona walikata nini TV?
NTV, wakakata KTN.
Si ni TV zote?
Eh, wakaacha Citizen peke yake. Waliacha Citizen na hizo local.
Kumaanisha hata hao ma news, sijui ma news representer pia hao
ni news anchors, ni news anchors.
Tunafaa tuwasalimie.
Watu wasalimie sana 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 watu
pia hao. wote tu, wote tu, bora walizima TV.
Hapana, kuna huyu, kuna huyu,
huyu jamaa wa security.
Kuna huyu jamaa inafaa atafutwe sana. Ni huyu jamaa wa Mkeu.
Mkeu.
Mkeu, hiyo video zilifanya juzi.
Unajua huyu jamaa Mkeu?
Eh, mwenye alifanyia kila kitu.
Huyu jamaa kwa producer.
Oh, huyo nimepata malalamishi yake.
Ni producer, ni cleaner na kila kitu. Aitwa nani? James Mbu.
Bado yeye anafanya worship.
Unakuwa TV yake inaitwa Jambo. Ndio mwimbaji. Ndio Actor.
actor.
Yeye ni actor.
Yeye ndio main kila kitu.
Yeye ndio pastor.
Yeye ndio producer.
Yeye ndio pastor.
Pastor kwa hiyo nini yake.
Yeye ndio Videographer, anajivideographing.
Yeye ndio photographer. Yeye bado ni musician. Anaimbanga mawimbo zinakujanga hivi.
Bado yeye ni security.
Inakuanga hii.
Manage zote.
Inakuanga hii channel.
Jambo.
Jambo, Jambo.
Jambo.
Kikuyu.
Yes, ndio.
Kawaida.
Haizi taka pesa yake iende hivi sasa ati alipe mtu 16K alikuwa anamsafishia studio. Why?
Na yeye yako.
Na yeye yako. Mbona
Unajua mpaka bado ni Dr. Herbal.
Clean
A professional.
Akona
Mkeu Herbal Clinic.
Unasikia a professional doctor,
But huyu mzee
na bado yeye ni daktari
a professional musician, a professional cleaner.
anakaa. Lakini wacha nikuulize kitu, kama yeye ni tajiri, mbona asiandike watu kwa hiyo Citizen, kwa hiyo television yake?
pastor kama amesota.
Hapana, anaogopa kuibiwa.
Naogopa kuibiwa.
Yeah.
Hiyo ni inaweza kuwa nini main reason.
Yaani inaweza kuwa main reason.
Sasa kumaanisha yeye ni mwizi, unaogopaje kuibiwa?
Ah, sasa atakuwaje mwizi? Mtu anaogopa kuibiwa, wewe ni mwizi.
Huyu jamaa anafanya vitu, huyu jamaa ni selfish, ni
Sasa kwambia
Kusema kweli huyu jamaa ni selfish, si ndio?
fish Hiyo vitu yote
Sijui kama huwa anasaidia nini watu wa orphanage, wajane nini.
watu wako na si pia anatuleteanga hao watu wenye wanakuanga disabled, si
disabled.
Analetanga.
ndio?
Anaenda hapo mbele.
Analetanga alafu wanasemanga tu tuwachangie
Anaanza kusema wachange, wachange, wachange.
Alafu wanaandika kwa didi, wanaweka till.
Anaweka tili hapa ati tafadhali mtu changie.
hadi aweka tili.
Changie mtoto huyu nini?
Lakini yake apelekangi nini? Aikangi movie alafu aanze kusema ati naingia kwa draw ya pili, naingia kwa draw ya pili.
Yeye kangi hiyo. Yeye kangi hiyo.
Aikangi hiyo, si ndio? So yeye anakulia watu
Yeye unapata ni Mukeu Springs.
ana advertise kila kitu.
Kamaji pale.
Lakini ile siku ya maandamano mliona viwete kweli? Sasa wanakuwanga mboka. Sasa wanakuwanga mboka, mliwaona? Siku ya maandamano huwezi mpata.
Hatukuona. Alafu unajua kwanza unajua alafu sasa kuna kitu moja inafaa mjue.
Wakuje wakuwe viwete zaidi.
Unaona hii mwezi hii ni disabled month.
Disabled month.
Like hii ni kusherehekea viwete.
Wanasherehekea.
Watu wenyewe wajiwezi wote. Hii ni mwezi.
Lakini wenye wanakuanga tao, nataka kusema hawajiwezi.
Unajua kwanza nilisikianga hao watu wenye wanasmailingi wanapokuwa na tu dimples huku. Ni dimples? Inaitangwa dimples.
Inaitwa hivyo.
Ni viuizi.
Viuizi.
Bora bora wameelewa. Ni hizi hizi hizi.
Pia hii ni kuwa disabled.
Si viuizi ni nini? Viuizi si ni hiyo ni inaitwaje? Tear gas. Si viuizi ni tear gas.
Ah, na vitu machozi.
Kiyeyuzi. Kiyeyuzi ni nini?
Kiyeyuzi.
Si ni kitu inayeyuka tu.
Kini kitu yeyuka, I think.
Basi si tear gas.
Alafu sasa nikukwambia, lakini tu kama wako nini?
Kwa biashara.
Unajua watu wenye wako nini? Okay, sasa kwambie sisi wa Kenya disabled, wa Kenya disabled huwezi kupata kufanya nini?
Wako disabled.
Akiomba akikuwa pale tao.
Hebu kwanza nikuulize.
Hii kitu yenye iko. Huwezi pata nini kiwete ako pale tao Mkenya.
Anasema mo shilingi shilingi. Kwa hivyo hao ni wa TZ.
Hapana. Au ni wa Tanzania. Au mtoka nje. Acha kuulize, oh, angalia bega wetu wa Kenya.
Hao ni wa TZ.
Umeona bega wetu?
Hapana, mimi sijaiona.
Morara. Inaitwa Kebaso.
Oh, huyo ndio bega.
Huyo ndio bega wa Kenya.
Morara Kebaso, huyu jamaa si alikuwa anataka pia kuwa president.
Ako na ile timu yake ile inaitwa Inject.
Morara Kebaso. Yake ni inject.
Unajua sasa huyu jamaa ametoka kwa nini, kwa siasa tena. Wakenya wamemwambia rudisha pesa yetu. Rudisha gari.
Yeye alikuwa anachangiwa anunue hizo magari zenye alikuwa anafanyia nini?
Amesema arudishie, wamesema arudishe.
Wamesema rudisha. Kwa hivyo ameandikwa na serikali.
Hata si hivyo, hata mimi nilichangia, hata mimi nilimchangia.
Ulimchangia?
Ati ulimchangia?
Pesa ngapi?
Mimi nilimchangia.
Pesa ngapi?
Mimi nilitupa so.
Unamdai?
Na hiyo namdai kwanza.
Unamdai vibaya sana.
Ah, hiyo lazima arudishe tu.
Arudishe kwanza dabu.
Baby ulituma kwa baby.
Nilituma kwa PayBill.
Arudishe dabu.
Arudishe double.
Kwa hivyo kwa hiyo sasa ako kwa serikali.
Juu hiyo pesa imemsaidia. Hiyo pesa imemsaidia.
Sasa iko kwa serikali.
Hata nafaa umpigie simu.
Alipewa kazi gani?
Sasa sijajua kama mpatiwa kazi, lakini huyo mtu alituchezea akili.
Juu alinyamaza tu mara moja tu pap.
Ile kunyamazishwa.
Lakini unajua alienda bado kwa nini? Chief General Commander. Hamkumuona?
Sasa kumaanisha
Alikuwa mpaka chief akimwambia kijana mdogo kama unataka kuwa president.
Alienda kuombewa. Ati huyu pia atakuwa president.
akaombewa,
Hey! Ndio.
kwani kumaanisha ni maneti zilikuwa zinapunguka ama nini?
Pastor Maina alimwombea, imagine. Si uongo.
Oh, komanda
Commander in chief.
Pastor Ng'ang'a
Commander.
komanda wa Gen Z
aliombea huyo kijana. Aliombea huyo kijana. Alafu sasa
Aliombewa sasa afaulu ama
Ah ah. Sasa hapo ndo tujui.
sasa hapo ndio hatuelewi.
aache mambo
Hapo ndio hatuelewi.
Hapo ndo tujajua.
Muliambiwa tu hapo aliombewa.
Hapo ndio tunasemanga ya binadamu ya mwanaume ni makende, ya kuku ni mayai, ya Mungu ni mengi.
Ya kuku ni mayai, ya vifaranga, ya vifaranga.
Ya vifaranga.
Na unasikianga wanasema mpanda juu ni mpanda ngazi ni fundi.
Mpanda ngazi ni fundi.
Sio ati atashuka, atashuka ndio utamshusha, si labda utegue ngazi.
Mpanda ngazi ya kwa hivyo mpanda ngazi hashuki.
Enda tenzi na omo marejeo ni kukula mama fua.
Kwa hivyo umeshaanza kuingia kwa Gen Z methali.
Ah, sasa ni kitu ya kweli.
Gen Z methali, methali ya Gen Z.
Lakini ukiangalia hiyo methali wamesema mwenda tenzi na omo marejeo ni kukula mama fua.
Kukula mama mboga. Mama mboga?
Si ndio, si mwenda tendi na omo.
Mwenda.
Si kuna omo hapa, mama fua anakuja We panga.
We panga tu. We panga utaelewa.
Telezi, mwenda telezi.
Bas, kuna sehemu telezi pale.
Telezi na omo. Kula anachangamkia mama fua.
Na usitakange tu explain sana.
Hiyo nayo imeingia kwa akili.
Imeingia. Sasa nakwambia, lakini sasa vitu zingine, sasa una kama saizi Kenya, kwa mfano Kenya. Hizi mko na, unakuwa na bili ya nini?
Bili.
Unapata sasa kwa mfano kwa nyumba uko na bili.
Bili ya maji, bili ya stima, chakula, rent, nini ingine?
Ya stima,
Transport. Nini ingine sijataja? Token nimetaja?
Token, stima.
Stima, Nimeshataja.
Wifi.
Sasa unaona hizo vitu, sasa kitu kitu ongeza hapo.
Na bado nini, pesa ya demu ya allowance ya kushuka.
Oh, hiyo sawa.
Pesa ya demu ya kushuka.
Hiyo naijua.
Hiyo, no,
Lakini hiyo sijui, hiyo sijui, hiyo sijui. Sasa nikwambie. Sasa hapo si Kasongo kuna kuku mingi. Oh, huyu jamaa aitwaje, huyu muongo wetu.
Muongo wetu. Si president.
Haya, huyu si president.
Huyu si President.
Eh, huyu ni sufuria.
Huyu sufuria, eh.
Eh, turudi kwa nini?
Tunakuanga na president.
Awe president tunanga.
Hatunanga president, huyo sufuria.
I'm a president of my own.
Tuko na Ghetto president.
Oh, ghetto la president.
La president.
Anaitwa nani?
Huyo ni ule mmoja Tu.
Madocho.
Madocho.
Huyo ni ule mmoja tu.
Madocho.
Huyo ndio president.
Enyewe Madocho alienda wapi?
Sijuangi hiyo.
Madocho ndio President.
Alipotea. Alipotea.
Na mimi mbona mimi simjui?
Eh, huwezi kujua. Anakuwa na ka Alikuwa ameweka kamuongo fulani.
Kanini?
I think amenyonga kipara, I think hivi hivi.
Anaitwa Madocho.
Eh, hata lakini sasa nilimsikia kitambo. Eh. So nilikuwa turudi hapo kwa nini kwanza, achana Kwa kuku.
Kuku.
Si prezo akuwe ana kuna tap tuseme inataga mayai, inaleta mayai.
Ati tap inataga mayai.
Inataga mayai.
Eh.
Tap inataga mayai.
Si tagi inatoa tap inatoanga maji.
Eh.
Sasa tuko tunawekewa ya mayai sasa.
Oh, yani in short kenye inamaanisha hizo kuku zake zenye ziko huko nyumbani, hizo mayai zenye zinataga ziwekewe kwa kila mtu tap. Akifungua mayai inaanguka.
Mayai alafu sasa Inajihesabu bill.
Inajihesabu bill.
Mwisho wa mwezi ukifika, unalipa bill.
Bila hizo mayai.
Eh, uko na
Lakini siku nyingine tutategua. Kaa za maji tunategua, za mayai si tunategua.
Ngoja, mimi sijaelewa bado. Sasa mayai zinategua. Eh?
Sasa zinasema si kuna tap ya maji.
Tap ya maji ndio. Mayai ziwekwe ndani.
Hapana.
Eh.
Sasa tuunde tap ya mayai sasa.
Mayai zikuwe zinatoka full full ama hiyo maji yake.
Eh.
Full.
Mayai tena. Mayai itoe maji.
Angoja,
Tap itoe maji ya mayai.
Sisi kiba umesema hivyo saa hii hapo. Si umesema hivyo.
Hajasema itoe maji ya mayai.
Mayai.
Sawa, ule like
Okay, hiyo sasa inatoa mayai. Mayai zikiwa full full, mayai tu kama za crate.
Eh, hivyo inatoa full.
Eh, hivyo inaangusha tu.
Alafu wewe inakuhesabia. Like inakuhesabia tu, inakuhesabia. Ikifika mwisho wa mwezi, unaletewa bill.
Unalipa
Bill. Finance bill.
Eh, lakini sasa imagine sasa mwezi mzima umejiambia, hii mwezi sikuli mayai. Ndio sasa juu sitaki bill ifanye nini. Alafu hiyo mwezi ingine ukifungua, itoe vifaranga.
Hiyo tap itoe vifaranga.
Eh.
Na unafikiria?
Leo kijana tupeleka mbio.
Kijana unafikiria, eh. Ai, wewe umeelewa?
Mimi nimeelewa. Sasa alafu tena hii ingine ukikosa kuchukua, hii ingine inakuwa kuku.
Inakuwa kuku.
Ndio nimeelewa, ndio nimeelewa sasa.
Alafu hii ingine ukikataa kuchukua, hii ingine unakula kuku.
Alafu fungua KFC sasa.
Ngoja.
Si ndio?
Kwa hivyo hiyo tap inataga.
Ya, hiyo tap inataga. Hiyo tap inataga.
Inataga. Usipochukua mayai ukule, inalalia.
Inaagua.
Inalalia, inaagua. Ikishaagua, ni vifaranga sasa. Ni vifaranga.
Lakini nani nikajaribu kumake hii kitu.
Vile
hizo mayai zitatokanga wapi?
Mimi nilikuwa na shida, rada, kwani unasema aje? Ndio naelewa sasa hii bana.
Sasa ni hizi mayai za Ruto.
Sasa zitapitaga kwa pipe hivi hivi, unafungua zinasukumana kwa pipe.
Kwa kona tu, kwa kona, inataka kona zikuja.
Kwa pipe ya kila mtu.
Kila mtu awekewe.
Sasa hizo pipe ka maji.
Ruto atakuwa maskini.
Ngoja. Hata kwa maskini, tukilipa hiyo bill, inaenda kwake kwa mayai huko.
Si ndio tunalipa tena?
Si ni bill?
Si ni bill. Sasa nimesema inaongezeka kwa bill. Like sasa unalipanga bill ya maji. Sasa kukuwe na bill ya mayai. Sasa ikikuja karatasi, Unapigiwa kama sasa unapigiwa simu unaambiwa, "Mr. Abdul, you have not paid your eggs bill."
Bill.
Eh, hujalipa. Hujalipa. Wanaweza kuja ukatie.
You will not be getting, You will not be getting eggs.
Wakate. Za matumbe.
Some matumbes will not can be
Boiros, boiros.
Eh.
Maboilo.
Lakini sasa unajua tena pipe saa zingine inachomangwa na jua. Hizo mayai zitafikana zikiwa boiled.
Zishaiva.
Na hii yes taka vifaranga.
Ah, unaweza pata kifaranga boilo.
Kifaranga boilo. Hapo unatupoteza, my friend.
Eh, hiyo ametupoteza.
My friend, unatupoteza. Kifaranga boilo.
Eh, my friend, you are taking us so far.
Umetupeleka mbali. Lakini sasa Kindiki alisema, unaona ile maandamano ilifanyika tarehe 25th? Alisema hiyo vitu zenyu yote ilitendeka. Ati ana promise Wakenya haitaifanyika tena. Unashangaa Saba Saba day imefika.
Nani huyo?
Si Kindiki ndiye alisema?
Kindiki nani?
Mzee ya Soprano. Au jija mjamaa ya Soprano.
Oh, ule jamaa wa yeah.
Huyo,
Ah, ni sasa nimeelewa.
Eh, huyo.
Huyo angeweka huyo kwa ile yeah, Papa Shirandula.
Sasa
Angeweza hapo hiyo hapo.
Huyu jamaa.
Eh, imagine anasema ati ana promise Kenya mzima. Vitu kama hizo haita happen tena.
Sasa atatupiga.
Unajua huyu jamaa hakunishinda result, hakunishinda high school, hakunishinda results, hakunishinda.
Kindiki, Profesa mzima.
Profesa mzima hakunishinda mimi.
Unaona sasa kwa serikali
Huyu jamaa alipata D plus.
Kindiki alipata D plus.
D plus.
Na ni profesa mzima.
Eh, bro, big professor, a deputy president.
Daudi Msalaba.
Na hiyo sauti yake.
Eh, itonga Daudi ongeza.
Mimi ni noma si noma.
Wewe si noma.
Ati D plus.
D plus.
Alisomea shule gani?
Ah,
Na hii story zake mlifuatilia aje mkajua?
Hata sijui, inanipatanga tu. Eh,
Alikula dimanga.
Dimanga.
Sasa hii ni depa.
Itonga Daudi ongeza. Sasa ni deputy.
Unajua wanafanyanga hivi.
Alafu sasa imagine sasa vile alikuwa anabuliwa kama kwa hivi. Sasa imagine kwa kwanza sasa nikuulize. Kwanza tuachane na Kindiki. Sasa uko shule. Wewe kitu gani umefanyiwa nini? Yaani form 4 amekufanyia nini?
Kusema kweli,
Form 4.
Eh, uko form 1, uko mono.
Mimi na
Oh, the bullying, unajua walikubully.
Mimi?
Kumbuki.
Eh, mimi sikumbuki kwa sababu nilikuwa tu mkora tu.
Ulikuwa mkora.
Sasa mimi nianze na mimi.
Ulikuwa form 1. Ehe.
Mimi sasa nilienda dining hall. Nikakuta form 4. Form 4 akachukua chakula yangu akaniuliza, "Umekuja shule kufanya kukula ama kusoma?" Mimi na ujinga nikasema kusoma. Gaidi aliniambia nisiye kutana naye dining hall tena. Nisienda dining hall.
Hadi wakati atamaliza.
Hadi wakati atamaliza shule.
Hiyo chakula yako yote anakula.
Ya, anakula.
Na hiyo story ukikubaliana huko mpeleka kwa mwalimu.
Sasa hao ndo na control shule.
Eh, yangu na yeye ni noma.
Ele uliumia. Wewe ulifanyiwa nini?
Yangu ni kali. Wacha niwaambie, kama tuko form 1. Tumeenda preps, imefika masaa 3 ya kwenda kulala usiku. Dorm mnalala iko na ma form fours na ni wale wa majamaa wa madawa.
Ndio anacheza ruji.
Eh, Ukipiga hesabu unaenda kwa dorm ati kulala.
rugby.
Anakuja anakutoa trouser, anakuambia akudunge sindano. Eh, akudunge sindano. Utakubali?
Ngoja kwanza.
Tena wanakushika ni wengi, ni wale wa jamaa wa
Sindano, sindano ama mrija?
Sindano ama mrija?
Ah, nasema sindano ya madawa ya injecting drugs, ya drugs.
Oh.
Unadungwa kwa matako. Sio, si mrija. Eh, na nimeenda mbali.
Ah, venye umetuambia ati wanakushika wanaume wengi.
Wanakutoa longi.
Wanakushikilia, wanakutoa Sasa ikifika time ya nini?
Wanakutoa longi.
Time ya Kulala, inabidi mbaki tu kwa nini?
kulala.
Daro juu.
Sasa mlikuwa mnalala, washaidunga mtu.
Eh, wewe, ilikuwa ni jokes.
Alafu akidunga mtu sasa ana hallucinate.
Eh, naongelea kwa experience bana.
Ulidungwa?
Eh, sikudungwa wewe, sikudungwa.
Sasa unaongea out of experience.
Ah, wewe, Sikudungwa, sikudungwa.
Eh, uliinjectiwa hukudungwa.
Kuna mzee, by the way, kuna jamaa nilikuwa nasikia akiambia demu yake. Ati imagine nilikutana na jamaa mwingine kwa barabara ameunga. Sasa akaniambia either ani rape na ni jamaa, ni jamaa sasa. Jamaa ameunga hivi kama hao wasee wa gym hao. Mbabas.
Bodybuilder.
Either ani rape.
Sasa anaambia demu ama anaambia mwanaume?
Anaambia mwanaume. Either amrape Ama ampe simu.
Nani? Dem.
Sasa iko hivi sasa.
Aje?
Nilikuwa napigia story Kibe, si ndio? Alafu sasa wewe ndio huyo jamaa wa rugby sasa. Wewe ndio huyo jamaa umeunga Sasa.
Bodybuilder.
Eh, wewe ndio umeunga.
Na mbona umenichagua mimi?
Ah, ni for example.
Eh, unataka kumaanisha sijaunga, si ndio?
Ah, si ati hujaunga, pia umeunga.
Lakini nawe si ati usione hivyo, usione hivyo, si ati hivyo.
Sawa, tuendelee.
Eh, usione hivyo.
So like hii story ni ya mimi na wewe. Alafu sasa napea Kibe sasa, si ndio? Umeelewa?
Eh, nimeelewa.
So like sasa wewe unasikiliza, so ndo napea Kibe nini.
Sawa, nasikia.
So Kibe, mimi nikutana na huyo msee. Eh? Akaniambia either ni rape, either ni rape ama achukue simu. Na unaniona na simu yangu.
So kumaanisha ulikulwa.
Unaniona na simu yangu hapa.
Kumaanisha uligongwa.
Si kugongwa. Ujijazie bana. Wewe lazima niongee. Lazima niongee watu wasikie.
Hapana. Sasa kama uko na simu,
Sema ni ulinifinya.
Eh?
Ulinifinya.
Anaona simu iko.
Simu iko, hiyo iligongwa.
Kwa hivyo nilifinywa. Nilikuwa mfano. Nilikuwa nasema kwa hivyo nilikuwa napiga story ya mtu mwingine.
Sasa hata kufinya ulifinya kimfano.
Eh, ulifinya kimfano.
Ah, wewe wacha.
Ulifinya kimchezo mchezo tu.
Nilifinywa kimchezo mchezo. Mimi siwezi kubali hiyo tabia bana.
Hapo ndo where the story comes from high school. Kudungwa mrija, ilikuwa mrija. Wewe ilikuwa mrija.
Ilikuwa mrija. Ilikuwa mrija, tulikuwa jaribu kununua
Kwa hiyo syringe. Wacha niseme syringe ndio muelewe vizuri.
Sawa.
Imewekwa dawa vizuri. Unafunguliwa matako vizuri, umeshikwa hivi na hivi, na umefungwa huko miguu. Wanadunga kwa hiyo matako, wanaingiza hizo madawa ndani. Hey.
Sasa mimi tu kinataka kujua, wewe ushaona wamedunga moja?
Sasa mimi hiyo story wacha tuishie hapo. Sitaki
Yaani kama alikudunga wewe. Eh, wewe ni kama alikudunga.
Si kudungwa. Ni story nilikuwa napeana.
Ama alidunga mwenzako.
Alafu engineer, nikuulize swali.
Ama wewe ulianza kudungana.
Niulize swali.
Engineer, si wewe Engineer, si wewe unasomea ni kazi ya
Nilikuwa form one. Stima, nafanyia stima mimi.
Electrical.
Eh, electrical.
Bado si kuna waves?
Eh, waves. Waves hiyo tulisoma ni
Upepo, eh.
Ni ma waves, ah, waves ni upepo.
Wewe. Waves si upepo. Na baridi ni gani? Na cold. Cold ndio baridi.
Eh, si ndio, eh.
Upepo ni
Waves.
Wind.
Wind.
Upepo ni wind.
Eh, kumbe zisahau.
Na
Sasa waves sasa si ni hizi waves ni kama sauti.
za kwa maji, Kwa maji zenye inafanyanga hivi. Ah, waves ziko aina mingi.
Eh, kuna waves za sauti.
Kuna basi tuseme Sound waves.
Ya maji. Sound waves. Ehe.
Sound waves sasa si ni iliwekwaje kwa speaker? Nani aliweka sauti kwa speaker?
Ndio mimi ni engineer. Lakini kulingana na masomo kiwango changu haijafikia hapo. Kwa hivyo siwezi kujibu hilo swali.
Sasa. Na
Ulikuwa unaonanga high school, unapata watu wanaingia, mtu anafuatana na vitabu nyingi hivi.
High school.
Ati ameingia, ati ameenda nini ya physics.
Vitabu mingi. Ama ile kitabu
Eh, ati ameenda Ati ameenda lesson ya physics.
Ati na contest.
Ati watakuwa maengineer, engineer, engineer. Mwingine nilipata hapa anagonga mayai.
Wapi? Ati ya mayai.
Si ndio?
Eh, alafu kizungu anakorogea hapo. Huwezi mtoa.
Hapana.
Sasa hata sijui anatumiaga physics kusukuma hiyo trolley.
Sasa physics Eh, yani hapo kuna fulcrum, effort Na kuna pivot.
Apply. Alafu kuna nini? Alafu kuna hii nyingine, kuna hii huyu jamaa ya gravitational force anaitwa Newton's law. Una apply.
Kuna ulifanya law?
Ah, si ni Newton's law bana. Si tulifanya vitu ya physics bana.
Ah, hiyo iko law.
Ah, si hatukufanya law.
Hiyo iko kwa law.
Law gani? Kwani mlifanya law?
Kwa constitution kama Murkomen alifanya law.
Sisi tulifanya science, tulifanya science.
Mlifanya science.
Not Eh.
Hatukufanya law.
Mimi sasa mnanipoteza bana. Umeona hiyo nini ya Murkomen? Wamemwandikia hapa ati Osama bin Murkomen.
Osama.
Hamjaona?
Eh, nimeona Osama bin Murkomen.
Ametengeneza ndevu hivi vizuri.
Haitu nini? Oh, haitu hivyo, haitu Osama.
Ameweka kilemba. Ai, ni si anaitwa Kipchumba bana.
Haitu Onesimus.
Onesimus Kipchumba Murkomen. Sasa anaitwa Osama.
Oh. Osama bin
Osama bin Murkomen.
Murkomen.
Osama bin Murkomen.
Lakini huyu jamaa naye.
Hata
We,
Eh, nikifikiria naweza zaa mtoto mpumbavu mwenye ana akili kama Murkomen.
Murkomen. Lakini kusema kweli, sasa hii mtu anatupoteza ni baba.
Sitaki wanawake.
Baba Raila Amolo Odinga.
Baba. Ako hai?
Eh?
Na baba anakwanga.
Eh, ako uhai. Ah, si Raila ako uhai. Like kidogo kidogo ana defend huku, kidogo kidogo ako huku. Kidogo kidogo anaongea na Ruto.
Kidogo kidogo anaongea na Wakenya.
Anaitwa midfielder.
Anakula Ruto mgongo, anakula Gen Z kizungu.
Ndio midfielder.
Midfielder kisheti mtu kati.
Yako sawa.
Ako 50-50. Anakula huku, anakula huku.
Mtu mpumbavu mshenzi.
Sasa unasikia anataka kupewa land hapo ati wajenge affordable houses.
Hii nilisikia story kama hiyo, tena kupatiana shamba huko Kisumu.
Eh, wamwekee hapo nini ati ana donate. Ulisikia wapi?
Ana donate.
Ulisikia wapi?
Ilikuwa ni 5 acres.
Ilikuwa 5 acres.
Eh, ni kitu kama 5, I think 5 acres hapo.
Ah, mimi sijui.
Au jui?
Mimi sina clue.
Eh, but bora tulisikia, bora tulisikia
Mimi sina clue.
Nilisikia.
land, tulisikia land.
Bora ni shamba.
Eh, bora ni
Eh, Tutatafuta.
Acha nitawatafutia.
Tuangalia hii.
Sasa tulikuwa wapi? Tulikuwa tumefikia wapi?
Mimi hata mlinikoroga sijui.
Hata niyo mambo.
Eh.
Sasa kuna tena kwa kingine tena na kanga hiyo najiuliza. Nasema tu.
Hebu tuulize pia sisi.
Juu sasa kwa mfano hiyo ni maidea tu zangu.
Pia sisi
Ni mambo tu na bill. Unajua mimi bill inanisumbua kwa maisha.
Finance bill ama bill ya nyumba?
Ah, finance bill. Kwani finance bill bado iko hiyo? Tuliachana naye, tuligoma tukaitoa maandamano.
Tukasambaratisha hiyo vitu.
Eh, iko hivi.
Sambaratisha moyo wangu.
Sasa una bill.
Ah, wewe. Eh.
Sasa kuliko kila siku mimi yenyewe napenda kunywa soda.
Napenda kunywa soda.
Si ndio?
Ya Fanta, Coca-Cola.
Na mimi napenda nini? Napenda Passion.
Soda.
Pombe. Uko sure wewe si wa pombe wewe?
Hapana. Tulia, pombe utakuja tu. Sasa hii mambo ya soda sasa, Coca-Cola Company, si ndio wanaundanga na Pepsi?
Ah, sawa. Eh, Pepsi wanaundana.
Na Coca-Cola.
Si Coca-Cola ndo kampuni moja tu?
Inaunda Pepsi. Mbona Pepsi iko kando?
Ndio eh.
Ah, wewe bora ni soda.
Bora ni kinywaji.
Tulia hapo. Sasa wanafanya nini?
Soda, eh.
Watuwekee tap. Bado ni tap.
Eh, waweke tap, unatoa
Wewe ukitoka huko unakuja unachota tap yako ya soda.
Coca-Cola. Unaweka Coca-Cola kwa kikombe.
Ukiona umechoka kunywa strong, chota.
Sasa
Alafu sasa hiyo bill ukuja na add nini? Sasa shida ni nini ati?
Utakunywaga soda moja kila siku.
Si usikie soda. Eh, hata si hivyo. Umeenda kazi. Umeenda kazi. Uko katika pilika pilika zako nini nini. Unapata mtu amekupigia ati hello. Ulisahau tap yako ya soda wazi. Uliiwacha kama inamwagika.
Inafaa ulipie.
Ah, yaani tu soda yako inamwagika. Sababu tamu inamwagika.